Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bwana Yesu ahimidiwe. Jina la Bwana ibarikiwe. Ndiyo, asante sana waimbaji kwa huduma, na ni wasaa mzuri kupata habari za maisha ya marehemu kutoka kwenye familia, na tutamalizia na kanisa. Lakini pia tuandae, baada ya hapo tutasikiliza maandiko matakatifu, na kisha maandiko matakatifu Hosana itakuwa uwanjani kwa ajili ya wimbo. Karibu familia.
Miwechi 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 longe sawa sawa. Ino yaimanano ile familia ya Bulambo yaimanano mpaka luisele cha buchichi ubanda na unumsi wa watu shikano ambapo yushili wa bumachi ewe na kibibi bibi ashile minga bana Bulambo ubibyo nimoshekenyenya msomi asome bulamu bwa msiwa watushika shinano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Asante. Nasoma historia fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina ya Anyeshi Bilombele Lumunga. Alizaliwa mwaka wa 1910 katika kijiji cha Ekongo, zone ya Uvira. Baba wa marehemu aliitwa Lumunga wa jamaa ya Washimwenda, nyumba ya Washimbochi. Mama wa marehemu aliitwa Sela Lumunga. Maisha ya ndoa. Samahani, maisha ya wokovu. Marehemu aliokoka kwenye dhehebu la Free Methodist Huru katika kijiji cha Kabumbe pale Kongo mnamo mwaka wa 1960. Maisha ya ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake mmoja aliyeitwa kwa jina la Filipo Ali Mlelewa wa jamaa Babungwe Bashie Kombe. Marehemu alizaa watoto 7, wa kiume ni 5 na wa kike 2. Katika hao walio hai ni 6, aliyefariki ni mmoja wa kike. Marehemu aliacha wajukuu. Kwa hiyo marehemu katika maisha yake aliacha wajukuu 46. Walio hai ni 40, waliofariki 4. Marehemu aliacha vijukuuza 106, walio hai 103, waliofariki 3. Vilembwe au Tobinda Machu. Aliacha 24, walio hai 23, aliyefariki ni mmoja. Jumla marehemu aliacha watu 183. Katika hao walio hai ni 172 na waliofariki ni 11. Kazi ya marehemu. Marehemu alikuwa ni mkulima. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa mbalimbali, na ilipofika tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025 na saa 1 asubuhi akaaga dunia. Kwa hiyo marehemu aliishi miaka 115 hapa duniani. Jamaa ya Wabungwe wa Shekombe linasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Imefanyika Panyarugusu tarehe 25 mwezi wa pili 2025 kwa niaba ya familia Filipo Ali Juma msomaji. Asante.
Benu miwechi. Miwechi longe. Ini waimana hano nshinao sangwa na tende yolubale o. Ini walola babungwe nkambi ya Nyarugusu. Na tole mutaka toyo omya ikambola tenjwa hao ichangana na malwachi. Ichangana na mia nabo ochubwa onu ineto weto machi weto mwana. Benu miwechi. Alo wanja boho. Oshamona byangine. Na mtu ana bana mia aete heno. Ilwa chishikyo ochwa. Inge ya achwe, inge ya achwe, o eshia ya yo hetola mtu. Benu miwechi. Kwa hiyo tatuna tenda nibo awa na bolwachi bono. Mia ayo henge. Miwechi. Na tole motaki tenda bino. Eno yatenjo hano. N'abana babulambo. Tonyemye yo. Apana oya wachukulula chukulula makambo masha tenjo na familia. Benu miwechi. Lumbaka ole muntu mango mali mungwa msomo au alamu amto acho yatenda bitomanga. Ashitende bitomanga bekile tende ndekyo napinga na njilikolo. Kwa hiyo ene twatenda betwete familia muwe eyo miwechi. Na yeto yeshi a tole motaki tenda bino. Msewa shile msewa tochi eolo no lusuku. Lusuku lwa abili. Yola lusuku lwa posho tole muisemba mwalo wose ubea. Beno miwechi. Ili to ombele chabechu bana babulambo twa itolele omuchunge twabe mabekebeke. Miwechi. Ele nibo tole mukanye mwalo hose ole hano. Mwameje imwanda haiya iwatile chaono mwechi. Beno miwechi. Shekene na tata. Ojo mkala weto iwete kaye ya bana babulambo bana bandume. Kwa hiyo mona ali muchimba ho eke mme lobe loese lwatu atelechi mono mono mwechi tole nao. Beno miwechi. Miwechi longe.
Isa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kulingana na lugha ya Biblia, mama amefika kiwango cha neema, kwa sababu Biblia inasema miaka 70. Ikiwa tuna nguvu tunaweza tukafika 80, lakini yeye akaenda zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kadiri ulivyosikia miaka yake, utaona lazima kuwepo na utata hapo kimaandishi.
Mama kama tulivyosikia jina lake, lakini kwenye ubatizo akaitwa jina la Anyeshi Filipo, ambapo Filipo ndo jina la mme kama walivyosema. Na amebatizwa pale Nyanza, Burundi, lakini hakuna miaka, kwa sababu ukiangalia miaka hiyo utaona kuna ugumu hata pia wa elimu kwa wakati huo. Kwa hiyo hakuna miaka, lakini tumeshuhudia kwa vyeti vyake kwamba amekuwa Mkristo tangu wakati huo kama familia ilivyosema, akaendelea kushiriki tulivyotoka nyumbani hadi tumehudumu naye hapa. Ameshindwa kuingia kanisani pale magonjwa alipomzidi. Kwa ajili hiyo, kama mwalimu niliendelea kushuhudia kumtembelea kila mara mpaka wakati amefika kupata mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna imani pamoja na Mungu kwa muda wote tulioshirikiana naye. Tunaamini mengine ni kumwachia Mungu, lakini sisi tunaamini aliyofanya safari yake mpaka kufika kwenye ukingo, yale ambayo tumeshuhudia lazima tuyashuhudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini hatuna mengi, hayo ndio tunaweza tukashuhudia kama kanisa kwa ajili ya mama yetu Anyeshi Filipo, na Mungu atubariki. Amen.
Osana, karibu.
Beno baishiana bya ese wanyokelelwa na ee. Beno baishiana bya ese wanyokelelwa na ee. Lomba katole mo ungwa mbochwanane. Lomba katole mo ungwa mbochwanane. Mbusuku bya mokolo ai namchoba ule malwana alokamonde elele. Mbusuku bya mokolo ai namchoba ule malwana alokamonde elele. Lomba katole mo ungwa mbochwanane. Lomba katole mo ungwa mbochwanane. Mwilongi aleobe wamachote aleobe alokamonde elele. Mwilongi aleobe wamachote aleobe alokamonde elele. Benue benu balemo kana kana na ebalo umanye ebalota ele yeto. Benue benu balemo kana kana na ebalo umanye ebalota ele yeto. Mese tole baetani tole bashilo kendo. Mese tole baetani tole bashilo wanyemene na wilongi le olana na ese masala le olana na ese bongo shilo sombo le olana na ese wanyemene na machwete le olana na ese wanyemene na masala le olana na ese ole anaobe ole anana yeso inose wamone bolamu wale na ale ole anana yeso inose wamone bolamu wale na ale.
Wamone bolamu wale na ale. Ole anana Yesu inose. Wamone bolamu wale na ale. Oh, mikenge mikenge Ibwana oyajae. Ibwana oyaja. Ibwana oyajae. Ibwana oyaja. Ole ana obe. Ole anana Yesu inose. Wamone bolamu wale na ale. Ole anana Yesu inose. Wamone bolamu wale na ale. Ole ana obe. Ole anana Yesu inose. Wamone bolamu wale na ale. Ole anana Yesu inose. Wamone bolamu wale na ale. Oh, wikoloi. Wikolota oshiole wa michiko. Oete maunda. Ola banya basongeja. Yabo mitema. Ola banya basongeja. Yabo mitema. Oh, wikoloi. Wikolota oshiole wa michiko. Oete maunda. Ola banya basongeja. Yabo mitema. Ola banya basongeja. Yabo mitema. Oh, mikenge mikenge Ibwana oyaja. Ibwana oyaja. Ibwana oyaja. Ibwana oyaja. Ole anaombe. Wamone bolamu wale na ale. Ole anana Yesu inose. Wamone bolamu wale na ale.
Bwana Yesu ahimidiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Asante sana kwa ushuhuda, maisha ya marehemu, kwanza familia na kanisa. Asante sana waimbaji. Na tukumbushe ya kwamba mbele yetu kuna vyombo vya mchango. Huduma inapoendelea, kwa wale ambao wamefika chelewa, basi vyombo vipo kwa ajili yako. Na tunakaribisha kwa usomi wa maandiko matakatifu. Baada tu ya usomi, mnenaji anasimama kutupa neno la Mungu. Karibu.
Tunasoma maandiko matakatifu kutoka katika Agano la Kale, Zaburi sura ya 90, tunaanza 1 hadi 12. Inasema: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharakisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa.
Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetowesha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? 12 na mwisho. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika Agano Jipya, ni barua ya pili ya Paulo mtume kwa Korinto, sura ni ya 5 na mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Amen.
Amen.
Karibu mnenaji wa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi, tumbele zako katika mchana wa leo Bwana. Umejua wewe ya kwamba siku ya leo watu wako watakusanyika kwenye viwanja hivi ili kuweza kumsindikiza mteule wako. Hivyo Bwana, tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua kwamba tunapokusanyika katika sehemu kama na hizi, kila mmoja anakuwa na sehemu ya kunyenyekea na kujiuliza endapo siku hii itamfikia na yeye atakuwaje. Hii sehemu inawafanya watu wengi kuogopa. Hii sehemu inawafanya watu wengi kutafakari maneno mengi. Lakini mtumishi mmoja wa Mungu amesema ya kwamba je, mtu akifa ataishi tena? Bwana asifiwe sana. Tusome kwenye Ayubu sura ya 14 na mstari ule wa 14. Ayubu sura ni ya 14 na mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Bwana asifiwe sana. Hili ni swali ngumu endapo kila mmoja anaweza akajiuliza akawa na jibu tofauti na mtu mwingine, kwa sababu majibu yetu hayawezi yakafanana kwa jinsi tunavyotazamia, lakini neno la Mungu limetupa majibu. Tunayo majibu mazuri kutoka kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 11 mstari wa 21 hadi 25. Martha Anamwambia Yesu. Tunasema kwamba tunaweza tukawa na maswali mengi ambayo tunaweza kujiuliza kuhusiana na maisha ya mwanadamu. Mtu akifa anaweza akawa hai tena? Wasiomwamini Mungu hilo swali linawasumbua, lakini mtu yeyote ambaye anamwamini Kristo, anayeishi katika maisha ya utakatifu, hilo swali si ngumu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu majibu ya swali kama hilo tunalo kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 11 mstari wa 21 hadi 25. Niombe mwalimu soma mahali hapo. Tupe maiki nyingine. Yohana 11 21 hadi 25.
Yohana
21 25.
11:21-25 inasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayemuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. 25 na mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jibu ambalo ni la matumaini kwa wale wanaoamini Yesu Kristo. Lakini asiyemwamini Kristo hawezi akawa na tumaini ya jibu kama hilo, kwa sababu Martha aliona ya kwamba nduguye jinsi amefariki, lakini Kristo kama angekuwepo asingalifariki. Yesu angezuia kile kifo, lakini kwa mapenzi ya Mungu Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba twende nyumbani kwa kina Martha kwa sababu mpendwa wetu amelala. Bwana asifiwe sana. Na alipofika akamwambia, ikiwa ungekuwepo hapa ndugu yangu asingekufa. Lakini Yesu akamwambia kwamba mimi ndiyo huo ufufuo, unaponiamini mimi hautakufa kamwe, bali utakuwa na uzima milele. Kwa hiyo wale waliomo ndani ya Yesu Kristo, wanaomwamini Kristo wana uzima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe usimwamini Kristo, wewe unayeishi katika maisha ya dhambi, hawezi ukawa na tumaini la kurudishiwa uhai tena, kwa sababu ndivyo Ayubu anasema ya kwamba mimi nalitazamia ufufuo huo, ya kwamba nitakapokufa Bwana ataniita tena nitoke katika kaburi. Kwa hiyo wale wanaoamini Yesu Kristo hawataishi katika kaburi, hapana, bali watakuwa na uzima milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kuna jambo ambalo Mungu anatusihi kwenye kitabu kile cha Ezekieli ile sura 33 na mstari wa 11. Mungu analeta wito kwa mwanadamu. Mungu anamwambia Ezekieli ya kwamba ambia hawa watu ya kwamba mimi sikufurahi kifo au kufa kwake mtu mwenye dhambi. Mungu afurahi mtu anapokufa katika dhambi, Mungu anachukia hicho kifo. Lakini yeyote anayekufa katika Kristo, huyo hafi, ana uzima ndani ya Yesu Kristo milele. Lakini usipoamini, jehanamu, hukumu ya milele inakusubiri. Bwana asifiwe. Muamini Yesu Kristo. Kubali kupokea Kristo. Kubali kuishi maisha ya utakatifu, nawe utaishi milele. Na Bwana atubariki. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Kulingana na majira si rafiki sana masuala ya mapicha, niombe twende kwa haraka haraka. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Tunapotaja unainuka. Nina imani ninyi wenyewe ndo mmeratibisha, kwa hiyo sina tumaini kwamba mtakuwa mnalalala. Na baada ya picha tutamkaribisha mchungaji kuombea familia ya marehemu, majirani, kanisa, lakini pia kuombea sadaka, akimalizia na safari. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Ratiba ya picha ni kama ifuatavyo. Watoto wa Bulambo tunapotaja na mnasimama moja kwa moja. Baada tu ya watoto wa Bulambo, watakaofuata ni wakwao na marehemu. Ikiwa wapo basi tunapita. Watoto wa kike wa Bulambo, watoto wa kike wa Bulambo, watoto wa marehemu, wajukuu, wajukuu, rafiki wa marehemu, marafiki, marafiki, kijiji, kijiji, kanisa,
Sote tunapita, oh, umelala wewe,
kanisa, kanisa.
Umelala yo, oh, umelala wewe.
Mtoto wa marehemu kwa neno fupi, na baada ya neno hilo fupi tunakaribisha mchungaji. Mtoto wa marehemu kwa neno fupi.
Bwana Yesu asifiwe. Jamii yote ambayo iko hapa, naomba kwanza mnisikilize. Mimi nasimama hapa kama mtoto wa tano wa marehemu ambaye hayuko hapa. Sisi tunaishi Kigoma. Sisi ni Watanzania. Tunakaa Kigoma, Kigoma mjini, Bangwe, kata ya Bangwe, mtaa wa Kamala. Tulipata taarifa ya msiba huu tangu juzi Jumapili tukiwa makanisani, lakini jana alfajiri saa 3 tulikuwa tumekwisha kuwa humo kambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende tu kushukuru kidogo tu, kwa sababu wanasema kwamba kilichoruka bila kuzungumza ni nini? Ni kifaranga cha ndege. Mimi napenda kushukuru wananzengo wote ambao wamejitokeza kwa siku ya leo kuja kumsindikiza rafiki yao, mama yao, wifi wao, shangazi yao. Kwa kweli jambo hili limenipa faraja sana. Na mmesikia miaka yake na nini na nini. Kwa sababu ya muda sio rafiki, hata siku ya Jumamosi tutaweza kushukuru. Ila tu mimi nikwambie kwamba Huyu Mshimwenda, wakati mmoja nilikuja kumuona nikasahau, nikapotea hapa, lakini niliuliza mtoto mdogo, Mshimwenda hapa yeye anaishi wapi? Mtoto mdogo ndio alikuja kunyonyesha. Kwa hiyo alikuwa amevuma kwa jina la Mshimwenda, tofauti na jina lake la kuzaliwa Anyashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto nikaja hapa. Kwa hiyo ameilinda imani, ameilinda, amepiga vita vilivyo. Si lele mama sisi wa siku hizi, okoke miaka 60 mpaka leo bado umekufa katika wokovu. Ni jambo ambalo mimi najivunia na nilimuomba Mungu sana siku zote nilipokuwa nikifika hapa na kumwombea kwamba Mungu utamuondoa endapo siku zake ulizompangia duniani zimekoma. Bwana asifiwe sana. Na mimi kupokea ujumbe huo kwamba amefariki, nikasema Bwana, umetimiza mapenzi yako. Nilikuwa na huduma katika kanisa Mwasenga, maana mimi ni mchungaji kanisa parish ya Kibirizi, mimi ni mchungaji wa makanisa yale ya Kigoma mjini wa dhehebu la Evangelical Holy Pentecostal Church Tanzania, kanisa la Injili Takatifu la Kipentekoste Tanzania. Mungu awabariki. Amen.
Bile mu ubabile mbowe bubasha wa Yesu Kristo. Ndino bikyanga Yesu nabe anono lutake mube mabo. Uwatele chibala bose bakolola mabo mabo obi utangila. Ubya muchunge na abo olole chabo pake na makanunge lusuku etele ubibimo. Etama no mango Yesu nilimubi a ibonde ya onoma watushika mobe mabo. Munana na yakibonde ya ne mele ubi Yesu Kristo. Bana bake to babe amobe mabo abecha eto. Ubakwateleche ubaye makalami ambela ubi Yesu Kristo. Olamya ayatendwa oli nabo. Ya mwingana bokele shito. Ebo bange baendele iba bibyo bya abibuchi. Yesu to babe amobe mabo ubakwateleche. Ubaye makala Yesu Kristo. Mbikyanga bibashikwa nebochi. Ubimwene uchimbu ebo. Ubimwene ubakwateleche uchimbu ebo ubi Yesu Kristo. Na wacha ubalombola lombaka ubyoto isinga. Bila bila tata twabe alokendo. Babe twiya o ya kinumba ya lusuku lwa mwishi. Owatele chibe yetu Yesu Kristo. Okolole wasoto oya obe alembe. Lombaka ubyoto isinga twaisenela obe. Mwami yocho bya muchunge neto. Mwami yocho tolombola Yesu Kristo. Twaisinga obe na twaunda obe manga. Oba alembe ayani utule. Ngena acha mwami yetu Yesu Kristo. Nalo ondolo abecha etu. Na emo ya ntema wa ma. Bi ole anene tusuku chose cha meto malamu mbanga msenge. Jina la Yesu Kristo twaona vivyo. Amen.
Yako tutakapokwenda malaloni uje ushiriki pamoja na kijiji cha FD kwa yale yaliyoandaliwa. Asante sana.
Bongo Bishop.
Leta wimbo mwingine.
Mule sawa, mule sawa, mule sawa.
Mwana wa mbangiwe unisemba tobe na alembe
Lola.
mpaka lwatoye na unge utaratibu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11 mstari ule wa 25 hadi 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi mwenyewe. Ayubu 19:25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza 6 na mstari ule wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi Nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari ule wa kwanza hadi wa 6. Bwana Yesu ahimidiwe. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amen. Familia, mchungaji.
Awo mtana mbeno ese etuli mbele tuli banyachi tuli baetani tuli maluba lyana ela seiluba tale kyoto alungeo ate naimo yose tu ete tuli balanga msenge chwacholanga eno ese inose nambaka tuli maluba tatuje twata emo ile abe inose iwitukube ila ibe bibi.